Umesikia Yanga wakizungumza kwamba ilikuwa ni malengo yao kufanikisha, wamefanikiwa.
Yes.
Simba wanasema wameteleza, bahati mbaya mambo hayajaenda vizuri kwa upande wao.
Naam.
Matokeo waliyopata Young Africans sasa yanaweza kurejesha ile confidence ya kufanya vizuri, ama inawezekana kwa sababu ni tournament ambayo tumeona baadhi ya wachezaji wale key players kwenye klabu ya Yanga, the same kwa Simba hawakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata uzani ambao fainali ulikuwa jana, sawa ni team Simba na Yanga, lakini wale players ambao mara nyingi wamekuwa wakitajwa huenda wakasababisha wakawa vichocheo wa matokeo fulani yanayopatikana walikosekana. Kwa hiyo inawezekana wakirejea kwenye ule uhalisia wao.
Naam. All in all, mchezaji wa pande hizi mbili anapovaa uniform kwa maana ya jezi ya club, mentality yake inahama. Yes, inahama na inakuwa katika ushindani kwa maana ya vita vya kugombea hadhi. Nakumbuka jana before sijaondoka nilizungumza kwenye dondoo kwamba tuzo amount ambayo ipo kwa mshindi awe wa kwanza na mshindi wa pili ina nafasi yake kutokana na mahitaji ya fedha ya mwanadamu kama ambavyo ameumbwa, lakini hadhi ya dabi ndio inakuwa kubwa sana. Tumesema kwamba unapocheza dabi au unapocheza mchezo wowote mkubwa unaanza kwa kuandika historia yako wewe binafsi. Yes, nilishiriki mchezo mmoja mkubwa kwa level ya Kiafrika. Tunafahamu kwamba Kariakoo dabi ni ya ngapi kwa ukubwa? Yes, ni dabi ya tatu kwa ukubwa. Sasa baada ya kushiriki dabi yangu nilipata matokeo yapi siku niliyoshiriki dabi yangu? Nilishiriki nikiwa eneo gani? Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa inalazimisha kila mchezaji mmoja mmoja aandike historia yake. Na kwa maana hiyo pia hata ile aina ya uchezaji, ilikuwa ni kunyang'anyana sana kwa maana ya mapambano makubwa. Jana mchezaji ambao mimi wanamtemzi kwamba na nature ya uchezaji wake unaweza ukamtemzi kwamba ni mvivu, Haruna Niyonzima. Ukiona ile ability of doing work inayofanywa na Haruna, huwezi kuamini kama ndo yeye. Si ndivyo bwana?
Ya kabisa.
Huwezi kabisa kuamini. Anaingia kwenye maeneo tofauti, anakimbia umbali mrefu, anatunza, wenyewe mnatumia neno mali.
Aha.
Anaitunza mali kwa ufasaha mkubwa, kisha anahakikisha kwamba final pass yake iwe inakuwa nzuri. Hii inatokana na nini? Kwa nini aliwaka sana? Kwa maana ya kuwa kwenye jihadi kubwa ni pamoja na hivi kwamba mimi nimeshiriki mechi hii dhidi ya Simba, ninataka kuandika historia ya kupata matokeo nikiwa na kikosi changu. Lakini pia unafahamu Tanzania ni moja, kwa maana Tanzania visiwani na Tanzania bara. Mara chache sana kukutana hawa watu wakiwa katika upande ule. Kwa hiyo mwingine anaandika historia. Kwa mfano Niyonzima nilikuwa nimemtolea mfano hapa, amecheza dabi nyingi sana akiwa pande zote mbili, akiwa upande wa Simba, akiwa upande wa Yanga. Lakini kule kuwaka kwa siku ya jana kunatokana pia na imani kwamba mimi niandike historia nikiwa katika upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye mechi, mechi ambayo naamini ilikuwa displayed kwa maana ya kuonekana kwenye TV, na ambayo mimi kwangu nilitems katika maeneo matatu. Awali yote ilikuwa ni fair play, kwa maana mchezo wenye ungwana sana ambao unatakiwa kuamliwa kwa mbinu na ufundi wa walimu kutoka kwenye mabenchi ya ufundi na wachezaji kwa yale maagizo yaliyochezwa. Lakini kadri tempo ilivyokuwa inapanda ya mchezo, moja kwa moja ilihama ikaenda kwenye tunasema physical battle.
Oh yeah.
Kiasi kwamba kuna wachezaji walikuwa wanachezewa faulo au rafu wanatoroka kwenye eneo. Kama mimi opponent wangu ni Ibrahim Kasuga, yes, na mwama au ninaondoka kabisa kwenye ile eneo kwa sababu najua naweza kuriski hata mguu wangu.
Unahama ehe. Yeah.
Sasa pale ndio tafsiri ya crucial game au dabi inapokuwa. Ni mechi ambayo huwa zinakuwa na nafasi chache sana za kuamua matokeo. Kwa kile kilichofanyika jana kwa suluhu ile kabla ya kwenda kwenye maamuzi ya mikwaju ya penalti, bado kilikuwa kiko fair kwa maana kwamba ilikuwa fair kwa pande zote mbili.
Mikwaju ya penalty.
Kikubwa pia ilikuwa nafasi ya uamuzi kwa upande wa wenyeji. Unajua dabi ile, si ndivyo?
Yeah.
Yes, kama tu ambavyo tumesema kwa mara ya mwisho walicheza fainali ilikuwa ni 2011, lakini 2017 walikutana hatua ya nusu fainali. Kwa tafsiri moja au nyingine, pale Zanzibar kuna waamuzi wakubwa, waamuzi wa kongwe, lakini pia kuna waamuzi chipukizi. Sasa kwa kuwa hawakutani na situation kama ile, kulikuwa na ubora wa mwamuzi kwa nafasi fulani, lakini pia kuna udhaifu. Na kwenda kumsamehe moja kwa moja udhaifu wa mwamuzi kwenye ile game, kwa sababu angekuwa mwepesi angetoa hata kadi nyekundu nyingi pande zote mbili.
Kadi nyekundu
Lakini kwa sababu hakutani na mikwarukwaru ya mfumo ule, basi yes, ilikuwa ngumu sana kuweza kwenda kwenye uamuzi ambao wengi wangeupendelea.
ilikuwa mingi.
Lakini mwisho wa siku niseme ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani.
Kabisa.
Kwa nature ya vilabu hivi viwili ni lazima vishindane.
Sawa. Ibra, kwa namna ambavyo tulitazama mechi tulipotoka ndani ya kipenga hapa, inawezekana baadhi ya wachezaji kupitia ule mchezo wakarejesha imani kwa makocha ambao tayari kwenye taswira yao tangu kuanza kwa msimu walishaanza. Yani ukizungumzia kwa mfano kwa Simba Sports wakina Gadiel Michael, wakina Duchu, wakina Wakina Miraji Athmani Sheva, wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa ni second choice kwa makocha.
Yeah. Of course Miraji Athmani ya
Kwa mfano kwa upande wa Young Africans hata Haruna Niyonzima anayetajwa na Mwalimu Tigana lakini pia mtu kama Michael Sarpong pia kwa siku za hivi karibuni amekuwa akianza nje.
hajawa regular sana kwa msimu huu.
Unajua mtu kama
Ingawa kwa Yanga kumekuwa kuna rotation kubwa, isipokuwa sana sana katika safu yao ya ulinzi ndio eneo ambalo limekuwa halibadiliki sana, lakini huku juu kumeonekana kuwa kuna ile rotation.
yeah. Lakini okay, super performance ya mtu kama Gift Mauya,
Of course Gift Mauya ukimwangalia pia hata Abdalla Shaibu Ninja pia alicheza vizuri sana kwenye game ya jana, na ni eneo ambalo wakati tunaenda kwenye ile game maswali mengi yalikuwa ni kwenye defense ya Yanga, jinsi ambavyo eneo la Ninja jinsi wanavyoweza tunasema kuicontain au kuweza kuituliza safu ya ushambuliaji ya Simba, lakini jinsi ambavyo walidisplay jana ilikuwa ni tofauti sana, na ticha amegusa kuna eneo moja ambalo inawezekana mchezo ule hatukushuhudia ukiamuliwa zaidi kimbinu, kwa sababu kuna muda wakati tunatazama nilikwambia kwamba hii game kuna muda hata kuichambua kiufundi unapata tabu, kwa sababu jinsi ambavyo timu zilikuwa zinacheza kulikuwa hakuna utulivu, rafu zilikuwa nyingi sana, kwa sababu game inaisha, Simba amecheza madhambi mara 22,
Faruk Shikalo. Oh yeah.
Yes.
Yanga mara 19. Yani kwa dakika mbili filimbi imepigwa foul, kuna foul ambayo inatakiwa ichezwe.
19.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama, of course mtu kama Abdalla Shaibu Ninja alicheza kwenye kiwango cha juu sana. Ukimwangalia pia kwa upande wa mchezaji kama Duchu kwa upande wa Simba kwenye fullback ya kulia pia alicheza vizuri sana kwa nafasi yake. Kwa hiyo kuna eneo la kukamiana la kwanza ambalo lilikuwepo, ile tension ya nje before game, kama una kumbukumbu nzuri, yalikuwa yanazungumzwa mambo mengi sana. Kwa hiyo inawezekana kile kitu kilimuingia kila mchezaji akaingia akiwa na fighting spirit ya hali ya juu sana. Ndio maana kuna vitu vya ziada ambavyo tulikuwa tujaviona muda mrefu labda kutoka kwa wao wachezaji tukaweza kuviona kwenye ile game, kwa sababu ni game ambayo ilikuwa inatazamwa na eneo kubwa sana na watu wengi sana. Kwa hiyo ni game ambayo kila mchezaji alikuwa anataka kuonyesha kitu cha ziada, aonyeshe ubora wake, kwa sababu ule ni mchezo mkubwa
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa sababu ya attention na kutaka mchezo kutokana na pressure iliyokuwepo nje na ndani,
nje ya yeah.
unataka kunishawishi kwamba niamini bado machaguo ya mwalimu ama walimu wa hizi timu zote mbili wataendelea kuamini kwa wale ambao walikuwepo, kwa sababu unaamini mchezaji bora haonekani kwa mechi moja peke yake.
Ya, hilo linawezekana kwa sababu kitu ambacho najaribu kutazama hapa mpaka tulipofika kwenye eneo ambalo tupo katikati ya msimu, tayari makocha wengi tunasema wana ule uti wao wa mgongo wa timu jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu kwa mtu kama Ninja, kama una kumbukumbu nzuri, tulimwona kwenye ile game ya kwanza na kuna maswali mengi sana jinsi ambavyo defense ya Yanga kwa wale mabeki wake wakati Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa ameingia, Ninja alikuwa amerejea, alikuwepo na Lamine Moro. Kwa kuna maswali mengi kwamba ni nani ambao wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini baadaye tunaona Ninja baada ya kucheza mechi ile ya kwanza hakurejea tena kwenye kikosi akiwa regular, tayari eneo la Bakari Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro wakajiestablish kwenye lile eneo. Gift Mauya pia naye alianza msimu akiwa anacheza kwenye lile eneo, alianza na Feitoto. Mukoko alikuwa anatokea bench. Lakini sasa hizi tunaona kwenye lile eneo mechi kama mbili hivi.
Yes, Mukoko alichelewa kujiunga na club.
Kujiunga na club kutokana na issue zao,
Yes, namba 6 moja kwa moja ikawa ya Mauya.
ipo kwa ya Mauya.
Kwa walipokuja aka improve.
Alionyesha kitu game zile ambazo alicheza.
Yes, baada ya hapo akawa anatembea yeye. Na jana pia labda kitu kingine kilichochangia, unajua Mauya jana alipangwa kama namba 8. Kwa hiyo nafasi ya kucheza ilikuwa imekuwa kubwa sana.
Namba 8 ya.
Kwa maana ya kurudi kubato na Mukoko, shughuli bado anayo.
Yeah.
Yes, kwa maana ya kurejea kubato kwenye ile position.
Kuja kumtoa kwenye ile position.
Na yes, na hata ukiangalia msingi wa swali ilikuwa kwenye hawa waliopata nafasi kushawishi kudominate namba.
Namba
Oh yeah.
Unajua timu zote zinapungua wachezaji takriban labda 6 hivi key players, yes.
6, yes, yeah.
Sasa wakirejea wanakuta vipi? Kwa mfano Duchu umemzungumza vizuri sana, alikuwa kwenye performance nzuri, lakini obvious kamshikia nafasi mtu kama Shomari.
Shomari Kapombe
Shomari akirejea ni pale moja kwa moja.
namba yake ipo pale.
Shaibu, jana tulikuwa tunabishana sisi kwenye baadhi ya maeneo tukishare na wanahabari kule kwamba nani anapaswa kuwa man of the match.
Abdalla Shaib Ninja.
Wengi walimtemzi pia Shaibu.
Of course, yeah.
Unajua ukichukua hata maoni ya watu wawili watatu wanamzungumza Shaibu, ina maana Shaibu ile Ninja alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini at the end of the day Onyango alikwenda kuwa mchezaji bora, kitu ambacho kilikuwa sahihi.
Ninja alicheza vizuri pia. Onyango pia.
Maana yake nini sasa? Ninja kama Mwamnyeto yuko kwenye form yake, Lamine amerejea, bado yule atakuwa ni second choice ya mwalimu.
Second choice tabaki pale pale.
Na yawezekana kwa tafiti hata pia ukimwangalia Makapu alikuwa na utulivu mkubwa sana siku ya jana, alimwacha ambush aifanye
Jana ya.
Ninja.
Ninja, alafu yeye ana clear ile mipira.
Ninja ndiye ambaye alikuwa anatembea
Lakini labda niseme pia kwamba yawezekana sajili ya bwana mdogo Job iliwachochea kitu wale waliopata nafasi, ile ability of doing work, the way walivyojituma jana, match determination waliokuwa nayo, ukiacha kwamba wanacheza nyumbani,
Ya Dickson ya. Weki.
Oh yeah.
yawezekana ilichangiwa na ingizo la mtu yule.
Lakini unajua kuna kwa sababu tunavyozungumza before game ya jana Kumbuka kulikuwa kuna criticism nyingi sana kwenye eneo la Makapu na Ninja kwenye ile michezo miwili ambayo ilikuwa imepita, na hususan Makapu ndiye ambaye alikuwa anazungumza kwa sababu kazi ambayo alifanya jana Abdalla Shaibu Ninja, hususan usahihi wake wa matendo kwenye tackling nyingi ambazo alizifanya, jinsi ambavyo alikuwa anafanya interpretation ya matukio alivyokuwa anafika, ni kitu ambacho tangu kipindi cha Mwenye Zahera, hususan kwenye big games ambazo kamtumia kama namba 6, kile kitu alionekana kuwa nacho. Kwa hiyo game ya jana sitaki kuamini sana kwamba inaweza ikamfanya mwalimu Cedric Kaze akaamua kumdrop Bakari Nondo Mwamnyeto au Lamine Moro akaingia yule mchezaji, kwa sababu kwenye eneo zima la kunyang'anyana namba kuna muda inaweza ikatokea mchezaji fulani ana injury.
Oh yeah.
Sawa, wewe uliopata nafasi unaweza uka step up na ukajiestablish.